Shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni siku njema, ni siku mpya, siku ya utakatifu kwao wana wa utakatifu. Pia kawaida ni siku ya wenye dhambi, siku ya dhambi kwao wenye dhambi, na siku ya uongo kwao waongo. Maana maovu siku ya tosha na maovu yake. Kwa maana dunia kila wakati mwanadamu anapewa kuiona siku mpya, huwa anaitumia vibaya. They squander their days, they squander their times. Kwa hiyo wewe uliyemwamua kumfata Mungu ni amuzi jema. Kuna tofauti ya kumtafuta Mungu na kumpata Mungu na kumfata Mungu. Kumtafuta Mungu unataka tu usikie ako wapi. Na mtu anayemtafuta Mungu siku zote huishia katika manabii wa uongo. Apewe sifa Yeshua Ribrisai. Huishia katika manabii wa uongo. Lakini mtu anayemfuata Mungu, mtu anayemfuata Mungu ndo huishia katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana nikiimba ule wimbo wa simama kwa yote. Hapana, ilikuwa simama nami Yesu. Nilisema kwamba nakufuata wewe Mungu. Haleluya. Kuna tofauti ya kumfuata Mungu na kumtafuta. Kumtafuta, kama Biblia haingalikuweko ungemtafuta Mungu. Lakini kwa sababu tuna Biblia, sasa tunamfuata Mungu. Tunafata nyayo za mwana wa Adam. Kama mngekuwa na Kristo katikati yenu, mungemtafuta Mungu. Ndani ya Biblia mngemtafuta Mungu atokeze ndani ya Biblia. Mnatumia Biblia kusoma na kutafuta utafiti wa vitabu vya Biblia, mkitafuta, mnajaribu kuchambua maunabii manini. Hiyo ndio theology wanajaribu kufanya. Wanamtafuta Mungu wakati Mungu yupo pamoja nao. Sasa wanaishia kupotea. Maana ukiona tu mambo ya Mungu unaanza kuyafanyia research, jua ya kwamba umepotea. Ukiona unaanza kutafiti mambo ya Biblia, Biblia sio kitabu cha historia. Biblia ni Roho Mtakatifu aliyejifanya maneno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayetufunza njia za utakatifu. Kwa hiyo kama Biblia ingekuweko tungemtafuta Mungu. Lakini kwa sababu tuna Mungu tunamfuata. Tunafuata maagizo na maneno ya Biblia, tunayaishi, basi hapo tunampata Mungu. Ukimfuata unampata. Kwa sababu mtu anayemfuata mtu ni mtu ambaye ana uhakika huyo mtu amepita hapa, kwa hiyo anafuata hapa atampata mbele. Lakini mtu ambaye anamtafuta mtu hakui na uhakika ya kwamba atampata. Kwa hiyo anamtafuta tafuta tu kwa bahati nzuri aje ampate. Hiyo ndio imani ya Yesu ilivyo. Ndio maana mtaona chini ya imani ya Yesu kuna watumishi wengi sana, asilimia 90 ni wa uongo. Wale wa ukweli pia wamemtafuta tafuta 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 wakamuonea mbali tu, ndo ule Bwana wa majeshi. Ndio maana utaona pia nao wana flaws and mistakes. Wana makosa makosa mengi. Utapata huyu anahubiri hiki, huyu anahubiri, kwa sababu walitafuta tafuta tu. Lakini sasa mimi nawafunzeni injili ya kumfuata Mungu. Yaani unaangalia nyayo zake hapa. Penye nakanyaga unakanyaga, naenda unaenda, nainua mguu nikikanyaga unakanyaga ndani ya nyayo zangu. Yaani mwana wa Adamu anatembea na nyayo za Mungu duniani, na wanadamu watakazoziona hizo nyayo wakazifata watafika mbinguni. Kuna wengine wataziona na watafata njia yao, nao katika njia yao wataishia katika upotevu wa milele. Lakini kuna wale wataona, oh, nyayo za mwana wa Mungu ndo hizi, nyayo za Mungu ndo hizi, Mungu katika mwili ndo hizi, na wataanza kuzifata. Lazima watanipata niliko, nami niliko ndo nyumbani kwangu, nami niliko hamwezi mkafika pasipo kuzifata nyayo zangu, maana mimi niendako ninyi hamwezi mkaenda. Pengine mpitie kutumia nyayo zangu, munifate kutumia, munifate, sio kunitafuta, nifateni.
Mkafuate nyayo zangu mtafika niendako, lakini hauwezi kuja niendako pasipo mimi, maana hujui niendako. Mtajua baada ya mimi kuinuka nikielekea kule nilikotoka. Mtasema hakika aendako hatuwezi enda, pengine tukatii mahubiri yake na kufata maagizo yake, kwa sababu mtaniona nikiinuka kama yule Mnazareti nikirudi nyumbani kwangu, maana kazi ya duniani nimeshaimaliza. Unyakuo ungekuwa umekwisha kutokea zamani, ila kwa sababu hamna kanisa. Mwana wa Adamu wa mataifa ndiye angekuja kunyakua dunia, lakini kwa sababu sasa hakuna kanisa, mwana wa Adamu akaja akapata kanisa aliko. Kwa hiyo akageuza ajenda, Mungu akageuza ajenda, ikawa tena ngoja ni waandae. Kisha Biblia haidanganyi, Biblia ni ya kweli 100%. Ikasema yule Yeshua wa Nazareth ndiye ataonekana mawinguni na mnaenda, lakini hamwezi enda kabla mimi sijaenda. Na kwa wewe kuenda kule nitakakoishi, lazima maisha yako yanifanane mimi 100%. Ndio maana Petro wanajaribu sana na wanang'ang'ana sana na mitume wengine ili kumfanana Yeshua wa Nazareth. Pewe sifa Mwokozi. Idresa idresa kalaba idresika mola glory masia likori mamaita. Kwa hiyo mfate Mungu, usimtafute. Kumtafuta ndo kuchunguza, unakuja kuchunguza, amehubiri kuhusu kumtafuta Mungu. Amehubiri ni hii unabii inasema nini? Kwa hiyo mwana wa jehanamu amejikuta mahali patakatifu. Asipogeuka utabaki katika jehanamu ya milele na utasumbuka na dunia. Dunia itakutesa, utachuja, utachakaa, mwanangu, utaparara. Ni kwa sababu gani? Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo ng'ang'ana kumfata Mungu, sio kumtafuta. Nimeupea uhakika. Kumfataje? Utamfata Mungu aje? Kumfata Mungu, umemwona mwana wa Mungu anakuhubiria mahubiri yake matakatifu. Unajua kazi ya Mungu, kama Mungu anaambia Elisha, chukua kaunga, chukua unga kadogo, alafu anaweka kwenye chakula cha sumu na kinakuwa kitamu. Anavunja kakijiti, anatupa ndani ya maji, chuma kizito cha shoka iliyotumbukia ndani ya mto kinainuka. Unaona, anachukua mate, anatema chini, anapaka tutope kwa macho, mtu anaona. Kwa hiyo Mungu anatumia mambo madogo madogo kuyafanya makubwa. Lakini wanadamu wanataka makubwa, yaani unataka upewe anointing oil, unakunywa anointing oil, hata hujui itakuletea madhara. Wengine unajipaka ndo unaona sasa muujiza ndo huu, ndo huu muujiza unapikika, ndo huu muujiza, ndo hii nyota yangu inarudi. Shida si nyota, sio kwamba huna nyota ya ndoa, sio kwamba huna nyota ya kazi ni nini. Hapana, kukosa nyota ni dhambi. Yaani ukiona mambo yako hayaendi kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Shida sio kupewa nyota. Hakuna nyota. Basi una nyota ngapi? Minyota, minyota, sijui nyota ya kazi, nyota ya nini, hizo vitu zote utaziweka wapi? Hakuna nyota. Wewe kama huna ndoa, tubu dhambi zako, acha usherati. Kwa sababu Mungu hajawahi mpa mtu, Mungu hajawahi mpa mtu mume, mtu msherati, ama mke, mtu msherati. Kwa sababu Mungu anajua, Mungu ashughulikangi na wenye dhambi. Kwa hiyo wewe ukitaka Mungu ashughulike ndani ya maisha yako, tubu dhambi zako kwanza. Repentance is a must for God to appear among any group. For God to appear among your midst, repentance is a must. Kutubu dhambi ni lazima kwa kila kiumbe ambacho kinataka kuona mkono wa Mungu. Lazima kwanza utubu dhambi. Kutubu ni kuyakubali makosa yako na kujiona si kitu, bali ni mavumbi tu yatakayoishi kwa kitambo kidogo, kisha atatoweka. Lakini watu mnajiona watu wa thamani sana. Hiyo ni thamani za kidunia. Thamani ya mbinguni ni uzuri ambao we mwenyewe unauona kwanza. Sio kwamba unang'ang'ana wenzako waone, oh, mwenye thamani.
We don't care about your standards. Hapana, hatujali na hayo. Ayasekalamalidrisika. Jipeni imani wanangu, kuwa na imani, wacha moto wa Roho Mtakatifu ujae kifuani mwako. Ukiwa na imani kubwa kama Stefano, utaanza kuhisi mwili wako ukiwa kama ni kama jengo tu, unahisi tu something inside, moto wa Roho. Hata ukiimba unahisi huo moto. Hiyo ni Roho Mtakatifu, hata kama uneni kwa lugha. Hiyo ndio imani inayotakikana kwenda mbinguni. Waefeso 2:22, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani ya Mungu katika Roho, sio ya Mungu katika mwili. Na pia haya maskani sio ya mwilini. Yaani ina maana Paulo hapa pia amelenga kuwadhalilisha wale wanaozingatia sana utakatifu wa nje, lakini ndani hawazingatii. Kwa sababu kama ndani imekushinda, nje haikusaidii. Lakini kama ndani imefanikiwa, itafanikisha nje. Yaani namaanisha utakapoziacha dhambi zako toka ndani ya moyo, kwenye moyo wa dhati, utaanza kujisitiri. Kujisitiri itakuwa jambo jepesi. Hauoni Waislamu hawana Roho Mtakatifu na wanajisitiri, wanafunga vitambaa. Utaanza kuona mambo madogo madogo kama mapambo hautumii. Utajipakaje tu mirangi? Utajipakaje tu vitu kwa mdomo? Utajipakaje tu? Be natural. Uko vizuri ulivyo. Sio lazima ujipake matope usoni. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu. Inalazimu kila mtu awe maskani ya Mungu. Maskani ni nyumbani kwa Mungu. Lazima kila moyo wa kila mtu hapa, si hapa wewe una moyo, una mwili na una roho. Hiyo roho yako lazima Mungu akae ndani yake, na Mungu ni Roho Mtakatifu. Ni lazima, natumia jina ni lazima kumaanisha it is mandatory. Sio chaguo. Huwezi kuchagua kwamba mimi sitajaza na Roho Mtakatifu nitaendelea katika njia ya utaka. Hapana. Dhambi haishindwi na wanadamu. Dhambi inashindwa na nguvu zikazo ndani ya roho za wanadamu. Wewe bila Mungu, shetani anaweza akakuchapa anavyotaka na hakuna mahali utampeleka. Lakini wewe na Mungu unaweza mchapa shetani unavyotaka na hakuna mahali atakupeleka. Kwa hiyo ni advantage. Mwenye akili atumia akili kumshinda mwingine. Wokovu ni akili na ufahamu ulio juu. Tambua we ni nani, majira yako ni nini. Yaani niko duniani kukurudisha katika ile asili ya uumbaji, asili ya utakatifu, asili ya ule uungu ndani yako. Ndio maana Biblia ikasema wale waliojiliwa na Kristo waliitwa wana wa Mungu, waliitwa ninyi ndinyi miungu. Mbona kuna tofauti ya mtoto na mwana? Hiyo ndio tofauti. Watu wanadhani kwamba mwana wa Mungu, mimi hapa nilipo na mwili wangu na baba una mama. Watu watasema yule hakukuwa na baba, alikuwa na mama. Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Kwa nini yule haitwi mtoto wa Mungu? Ukimwita mtoto wa Mungu umechanganyikiwa. Anaitwa mwana wa Mungu. Ni kama baba na mama. Mtoto ni kwa mama, mwana ni kwa baba. Kwa sababu baba hakumbeba huyo mtoto ndani ya tumbo lake miezi 9. Kwa hiyo alimzaa kwenye njia tofauti. Na mwana yani amemzaa kwenye njia ya tabia, malezi na kukuza. Lakini mama ni mtoto, mtoto wa mama. Kwa sababu gani? Ndio maana tunamuita yule ni mtoto wa Mariamu, lakini mwana wa Mungu. Mbona tusiite mtoto wa Mungu? Kwa sababu Mariamu alimbeba ndani ya tumbo lake mimba, alimbeba akamzaa. Lakini Mungu hakuzaa, Mungu hakubeba mimba, Mungu ni mme. God is he. Hallelujah. Yes, Krisai Drisisa. Kwa sababu Mungu na huyo mwana wa Adamu alifundishwa na ile roho iliyotoka ikaingia ikakaa ndani yake. Kwa hiyo alikuwa na mwili ambao una roho na pia roho, yani maanisha Roho Mtakatifu.
Sasa huyu Roho Mtakatifu ndo Baba na tena hatoki. Sasa roho ya mwana wa Adamu, roho yake yenye alikuwa nayo ya ule mwili, hiyo ndo Roho Mtakatifu anayewajaa. Ndio maana Paulo, ninyi mnasema nimejaza na roho wa Mungu. Roho wa Mungu, wewe unaweza jaza na roho wa Mungu? Paulo anasema kwamba roho wa Kristo, roho wa Kristo. Petro anasema sio mimi naishi, yaani anasema roho wa Kristo anayekaa ndani yetu. Walitambua so Mungu ni mmoja. Haleluya. Na kufanyika mwili alifanyika ndani ya Kristo peke yake. Wengine wanapokea Kristo ambaye anafanyika mwili ndani yao. Mimi Mungu alifanyika mwili, mimi nafanyika mwili ndani yenu. Ni mafundisho ambayo wengine mtaelewa baada ya miaka mingi sana. Pengine nikishaondoka mnasema, oh, haya maneno alikuwa anayasema yote. Ole wenu mtakaokumbuka, it is too late. Kumbuka Mungu hata kushawishi milele kwamba okoka, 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 atakuacha uangamie. Kwa sababu wanadamu hauoni, wanadamu we are like 6 billion all over. Wanadamu ni wengi. Ukipewa nafasi tumia vizuri. Uokovu watu wanautamani, wewe unapewa uokovu wa kweli unauchezea. Mwana wa Mungu amedhihirishwa katika mwili, kila mwaminie apate kuokoka. Itakuwa ni hasara sana kwa roho yako wewe mwanadamu kama utakosa ule ufalme wa mbinguni wakati umeletewa duniani. Kiumbe cha mbinguni amevaa mwili akaonekana ni mwanadamu kabisa. Maandiko anasema alipoonekana ni mwanadamu alijinyenyekeza mpaka kufa, akajifanya kuwa hata mtumwa wa dhambi kwa kuzibeba dhambi zenu msalabani. Ndo Kristo ameyabeba maumivu ya dunia, dhambi za dunia zote, ili dunia ikombolewe. Ndio maana maisha ya Kristo yoyote ni hatari, ni kifo kinasubiri siku baada ya siku. Lakini Kristo ni Mungu, kwa sasa hafi, hafi. Hata mwili ukifa, mwili ukifa ana uwezo wa kuufufua tena, ukarudi na akautumia tena. Haleluya, glory masi. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa kuwa pamoja, mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani ya Mungu. Kwa hiyo mnapaswa kuwa nyumbani, makao ya Mungu. Sasa kwa wewe kujiandaa roho yako ili Mungu aje aishi ndani yake, tafuta roho yako iwe na utakatifu. Roho yako haionekani. Kwa hiyo anza kushinda dhambi za nje mpaka za zile za kuonekana. Shinda dhambi za kuonekana mpaka zile zisizoonekana, zile za ndani ya roho yako. Yaani ndani ya roho yako ni kwamba unafikiria nini? Wakati uko peke yako unaweza ukatenda mambo gani? Roho yako ni mbaya? Wewe ni msherati? Kuna dhambi dhahania. Dhambi dhahania ni dhambi ambazo hazionekani. Wakati uko peke yako, what can you do? Kushinda dhambi ni kuamua wewe. Lazima ujifunze kunyima mwili wako. Mwana wa Adamu yule akenda, Baba, mapenzi ya Baba ndio yanatimia kwenye mwana wa Mungu na ni machungu. Baba, ikiwezekana toa kikombe hiki mbele zangu. Tena Baba, ikiwezekana toa, lakini mapenzi ni yale yale tu. Lazima dhambi, lazima damu imwagike isafishe dhambi za ulimwengu. Injili ya ukweli ni uchungu. Injili ya ukweli inafaa ibadilishe mioyo yenu. Jua tu kila dhambi unayoitenda ni hasara kwa roho yako na unaachana. Kwa hiyo unapozidi kuziacha dhambi ndo unatengeneza mwili wako kuwa maskani ya Mungu. Kwa hiyo hiki kitabu cha Waefeso 2:22 kinakuja kuanza kutimia juu yako. Haleluya.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Nitajengwa pamoja aje? Ni kwa sababu matendo yangu yajengwe pamoja, yakuwe matendo matakatifu. Na kujengwa pamoja pia ni mahubiri ambayo unahubiriwa ya utakatifu. Hayo maneno ambayo unahubiriwa kwenye makilipu huwa yanajengwa pamoja na yanakuwa mtu wa rohoni. Ndio maana unalipuka kwenye lugha. Ukiuliza Baba nifanyaje, utasikia li gresai mola glory masi librima. Ananena nayo kwa lugha. Kama uelewi lugha, utasema Baba nitafsirie lugha, asante kwa ujumbe wako, sijaelewa lugha. Sijaelewa lugha, sema nami katika lugha yangu ya Kiswahili. Utasikia ataanza kwanza kwa lugha, naweza anza asante Mola glory, mimi nakuambia hivi na hivi, lakini utasikia mimi nakuambia hivi na hivi. Yani he pushes, yani anaweka force in you that utter the words. Like the Bible say, they spoke in new tongues as the Spirit gave utterance. Yani huwa anasukuma mwili wako kukupa ujumbe, ama utasikia sauti ya ndani. Apewe sifa Yeshua. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa. Mahubiri lazima yawe yakikujenga. Mahubiri yana lengo la kwanza ni kukuosha dhambi zako, kukujuza dhambi. Ukiuliza kuna watu huku nje kweli ni wa kweli. Unaweza ukamuuliza sasa dhambi, anaweza akakuuliza sasa dhambi ni nini? Dhambi ni kila matendo unayotenda ambayo ni mabaya. Nitajuaje hili tendo ni dhambi ili sio dhambi? Kuna vile vitu ambavyo unavijua tu kama mwanadamu ya kwamba ni vibaya, one, viache hivyo. Two, kwa wewe kusoma Biblia utajua ya kupasayo kutenda na yale ambayo hayakupasi kutenda. Kuna hatari ya kusoma Biblia mwenyewe. The danger of reading the Bible on your own. Kuna hatari kubwa. Hatari kubwa ni gani? Utakosa kuelewa. Na mimi niko hapa sio kwamba niko hapa ili kukufungua ufahamu. Ukiona unaanza kusoma Biblia mwenyewe na unaelewa, hiyo okay. Sisemi kwamba sasa huwezi soma Biblia, unakuja tu hapa. Unakuja tu hapa, una watch clip, unaenda kulala. How? Siku yenye nitaacha kupost. Kwa sababu sitapost milele, hiyo ni kweli. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Siku yenye nitaacha kupost, unamaanisha utache wokovu na kufungua akili na ufahamu wako, ujue wewe ni nani, lile likupasalo kutenda, yakupasayo kuwaza, yakupasayo kuyaishi. Kisha akili yako itafunguka na unaanza kusoma Biblia mwenyewe. Lakini na washauri ni Agano Jipya ukielewa. Haleluya. Lakini utakuwa kama ndege fulani ambaye anasubiri tu kulishwa. Siku ambayo huyo ndege chakula kitaletwa atakufa kwa njaa. Jifunze kujitegemea ndani ya imani. Imani ya kuwategemea tegemea watu haitoki kwa Mungu. Waefeso 2:13, lakini sasa katika Kristo Yeshua, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu na damu yake Kristo. Damu ni fumbo la kumaanisha roho. Kwa hiyo Biblia ikasema ninyi mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Ina makusudi. Haleluya. Damu yake Kristo ni kwa roho wake Kristo anayekaa ndani yenu, mnakuwa karibu sana na Mungu. Lakini katika Kristo, Kristo ni nani? Kristo ni maandiko matakatifu, maana neno alifanyika mwili, naye neno ndiyo mwana wa Mungu. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu na kujifunza huo utakatifu, mnakuwa karibu na Mungu. The Bible draws you close to Lord. Haleluya. Ukisoma Biblia vizuri, ukisoma kwa hekima makini na kusoma vizuri, Biblia inakuvuta karibu sana na Mungu. Biblia na maombi ni vitu viwili ambavyo ndio njia ya mbinguni. Njia ya mbinguni sio kusikiliza nabii, njia ya mbinguni sio nini, ni kutimiza maandiko matakatifu ambayo wewe unajua. Yaani anza tu, usitaki kujua sijui vitu vingi.
Yale tu maandiko ambayo unayajua, anza kuyatenda. Na kwa wewe kuyatenda, lazima uanze kuyafikiria kwanza. Oh, maandiko ni hivi, ni hivi, ni hivi. Alafu tenda kila kitu kizuri unachokijua. Ishi maisha mazuri yoyote ambayo unayajua. Haleluya. Wema wa Mungu unapita akili fahamu zangu. Nasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6, 16 mpaka 17. Maandiko anasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana Bwana Mungu asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Umeelewa? Nataka muelewe sana hapa. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana Yeshua ni roho moja naye. Apewe sifa Mwokozi. Aliyeungwa na Bwana Yeshua ni roho moja naye. Roho moja aje? Nimewaambia mnajawa na roho yangu ndo inakaa ndani yenu. Roho yangu ndo inakaa ndani yenu. Na kama mbingu inatarajia kwamba, nadhani Kenya wokovu utakuwa mkubwa. Kenya ni taifa ambalo limechaguliwa. Ngoja nigusie hiki. Kenya kutakuwa na watu zaidi ya milioni 5 wanaonena kwa lugha za malaika. Kenya peke yake kwanza. Zaidi ya, namaanisha it is not below. It is not below 5 million 04, 5 million 04, 5 million 40,000. It is not below who will speak in new tongues, wenye watakuwa wana uhakika wa mbinguni na wataingia. It is more than 5 million 04 40,000. More than, which means it is uncountable, lakini hawatakuwa below 5 million. Hili ni taifa la agano, ndio maana unaona hakuna taifa la Afrika lililotabiriwa lolote ila nchi ya Kenya. Hakuna taifa ambalo limetabiriwa kwenye maandiko, show me, ila taifa la Kenya peke yake. Haleluya. Na ndio maana Mungu analipenda, analiumbisha mpaka Kristo Mungu akaliamini mpaka anaamua kuishi tena kwenye taifa hilo, taifa la ajabu. Kwa hiyo wenye taifa wanaweza kuitambua neema yao na wakaitumia vizuri. Sisemi mataifa jirani nini, kwa sababu pia mataifa jirani yana bahati. Maana yule Muibrania alipokaa Israeli alitembea kwenye mataifa jirani sana, Samaria, ametenda miujiza sana, wameiona neema yake. Na hata mimi ninapokaa katikati ya nchi ya uvumo mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, pia nitafika Kushi. Nitafika Kushi, nitaingia Tanzania, nitaingia Uganda, Rwanda. Hizi ni nchi ambazo zitaishi kwenye kumbukumbu za ulimwengu miaka mingi ijayo, kwa sababu watauona utukufu wa Mungu, na huo utukufu utajaa ndani, hizi nchi zitajaa ndani ya vinywa vya watu. Haleluya! Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yaani ni roho, ndio niliwaambia lazima mnifanane, lazima uwe na tabia kama zangu, na hizo tabia zinatokea kwenye maneno yangu. Napozidi kukuhubiria, ndio sasa hayo maneno yanakuja, yanakuja. Apewe sifa Mwokozi. Napozidi kukuhubiria hivyo, ndo tabia yangu inaingia ndani yako. The more you listen to someone is the more you change to be that person. Na mimi huwezi nisikiliza tu na kuachia hapo, unasikiliza na unaenda kusoma Biblia. Haleluya. Unasoma Biblia ikikufungua ufahamu. Biblia isomwi kama kitabu. Biblia inasomwa mistari karibu mitano, minne na unaachia hapo.
Kwanza ile mistari ya vitabu vya Yohana, Mathayo, hivyo vitabu havisomwi kama hadithi. Yale maneno ya mwana wa Adam ama kitabu tu, unasoma mistari mitano hapo, unasoma tu verse na unaanza kuitafakari, utapata neema kwenye dhana yangu. Na naombeni mpate kufunguliwa fahamu zenu, mkayaelewe maandiko matakatifu, nanyi mkapate sehemu katika ule ufalme wa mbinguni. Lakini sasa mkienda na dhana zenu hamtaurithi ule uzima. Haleluya. Wale wawili. Kwa hiyo Biblia inamuita mwana wa Adamu mme wa kanisa. Kanisa linaitwa mke wa mwana kondoo. Mke na mme huwa na tabia nyingi zinafanana, na pia kwa asilimia fulani wengine huwa wanaanza kufanana sura. Kwa hiyo mambo mengi huwa wanafanana, na kama wanafanana mambo mengi, ina maana kwamba wewe paka lazima umfanane Kristo kama mme wa kanisa ambalo ni wewe. Mme ina maana ya kwamba unaishi maagizo na unamtii kwa yote. Ndo mme wa kanisa. Kanisa ni mwanamke ama mwanamme, mtu yoyote ambaye ana nia ya mbinguni, mtu yoyote ambaye amefunuliwa kipawa hichi cha uokovu ambacho kipo duniani, lakini wanadamu wameshindwa kukijua. Wanadamu kwa kupenda tamaa zao, kwa kupenda rasilimali za dunia, wameishia kwenye manabii wa uongo. Wanatabiriwa vitu ambavyo havipo, wanapotezewa muda wao, wanachanganyikiwa, wanatiwa roho zidanganyazo na zichanganyikazo, zimewafanya kuwa watumwa wa dhambi. Mmefungwa bado, unaenda kanisani lakini bado uko kwenye gereza la dhambi katika roho. Unaenda kanisani lakini bado kuna dhambi zinakushinda. Ewe mwanadamu, ni lini utaziacha dhambi zako na kuzigairi? Ndipo ukakaramasika la badirisika, ndipo ukamwamini Kristo na kumfata. Yese katamalika lalaidresika urabi. Bwana ameinuliwa, mtazame. Umbali umetoka na mahali umefika, imeugharimu mkono wa Mungu. Kumbuka kumshukuru Mungu. Umbali umetoka, neema umeiona. Kurekorabasika yenderi basaya kayadaya kurimolaika saya. Kumbuka kumshukuru Mungu katika hali zote, usimwache Mungu wako, bali afadhali umpende Bwana Mungu wako na akili zako zote. Katika fikra za moyo wako usimsahau Mungu. Katika kazi yako, kutembea kwako, familia yako, usimwache Mungu, usimwache Mungu, bali afadhali tu keti pamoja na Mungu atakayekukumbuka maisha yako yote. Haleluya! Mungu ni kimbilio lao wale wanaotafuta kimbilio, ngome na msaada siku ya taabu. Kila taabu zijapo bisha kwenye mlango wangu, mimi Mungu wangu atanishindia. Mungu wangu hataniacha. Wanadamu wanaweza kuniacha, lakini Mungu wangu atakaa pamoja na mimi. Yeshua ni mwaminifu kwa yote. Yeshua ni mwaminifu kwa yote. Yeye hatazami kwamba wewe ni tajiri ama maskini. Yeye anatazama umejifungua, umefungua moyo wako. Haleluya, glory. Mwabuduni Mungu katika roho na kweli, na muwe waaminifu kwake, naye pia atakuwa mwaminifu kwenu. Mungu anapenda sana, na Mungu ni vigumu sana kumpenda mtu, lakini akikupenda amependa kweli. Ndio maana Petro, ilikuwa Mungu ni vigumu kumpenda Petro, lakini alipompenda Petro, anamrehemu hata Petro alipomkana. Mungu alipompenda Yona, anajitupa paka ndani ya baharini, bado Mungu anamtoa huko. Haleluya! Tafuteni kupendwa na Mungu. Mungu anampenda mtu kulingana na matendo yake. Ndio maana alimpenda Ayubu, akasema sijamuona mwenye haki duniani kama Ayubu mjakazi wangu. Alijivunia kuwa na haki, sio kutaka kwamba watu, sio lazima kila mtu ajue kwamba nimeokoka, kwamba nina haki. Zaburi mlango wa 29 mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi mlango wa 29 mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Haleluya. Sauti ya Bwana lazima iwe na nguvu ndani ya maisha yako. Sauti ya Bwana huwa na nguvu za kukata minyororo ya dhambi ndani ya maisha yako. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Sauti ya Bwana ndani ya maisha yako lazima iwe na nguvu za kukubadilishia maisha, ikutoe katika vilio na kukuweka kwenye amani na furaha. Maana walio na Bwana, maandiko yanasema furahini, nasema tena furahini katika Bwana. Yaani walio ndani ya Bwana wana furaha. Furaha yao haitegemei kuwa na pesa nyingi ama magari, ama haitegemei kuwa maskini sana. Furaha yao inategemea kwamba uzima wa milele na mambo ya ikarababaseka mola glory na uzima wa milele. Furaha yao inategemea uzima wa milele. Utakatifu sio kwamba ni mambo yaliyo mbali yasiyoonekana. Utakatifu wako unaonekana. Nasema kwa matendo yao mtawajua, kama ni mbwa mwitu wanaojificha kwenye ngozi ya kondoo, ama wao wametoka kwa Mungu. Apewe si keredete Masia, haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Kuna kitu kinaitwa kwenye ufalme wa mbinguni, huwa tunakita kule juu mbinguni. Huwa nitatumia jina moja la lugha ya duniani, moja la mbinguni, kwamba choice la sailor. Choice la sailor. Choice ni kizungu, la sailor ni lugha. Choice la sailor. Hii moja, choice ni to choose, ni maamuzi. La sailor ni moja kati ya lugha ya mbinguni. La sailor. Lidre sailor drise. Hii la sailor inamaanisha automatic results. Mbinguni malaika huwa wanajua kwamba jambo hili wanadamu hawalijui. Yani your choice makes an automatically decision for you. La sailor ni automatic decision. Yaani maamuzi yako huwa yanakuamulia kitu immediately. Ndio maana mbinguni huwa hatutembei hivi. Mbinguni huwa hatutembei hivi, unatembea unatembea. Mbinguni niko Nairobi, nataka kwenda Dar es Salaam. Nikiinua, nikimake, nikishatengeneza maamuzi yangu, I'm going, naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiinua mguu wangu hivi, next nitaukanyaga Dar es Salaam. Nikiinua mguu hivi nitabebwa automatic, nitajikuta Dar es Salaam. Nitajibeba, yani sio kujibeba. Hiyo ndio kutembea mbinguni, ndio choice la sailor. Maamuzi yako yanakupa automatic decision. Your choice makes an automatic decision to you. Ndio maana ni hatari. Ukiamua dhambi, dhambi inakupatia automatic decision ya jehanamu. Ukiamua utakatifu, utakatifu unakupatia automatic decision ya mbinguni, unakuamulia. Yaani ukifanya maamuzi, hayo maamuzi yanakuamulia matokeo immediately. Ndio mbinguni kulivyo.
Na hiyo sheria wanadamu hawaijui. Ukifanya maamuzi ya kumfuata nabii wa uongo, hayo maamuzi yanakufanya mtakatifu fake automatic. Yaani yanakupa matokeo ya moja kwa moja ya kuwa mtakatifu fake. Ukiamua leo nitaanza kuishi maisha ya Mungu na kuyatenda matakwa ya Roho Mtakatifu, hayo maamuzi yatakubadilishia maisha na utakuwa mtakatifu immediately. Kwa hiyo kuweni makini na maamuzi yenu. Ukiamua naenda tu kumfuatilia huyu mhubiri nione kama anahubiri ukweli ama uongo, hayo maamuzi yako ya utafiti yatakufanya kuwa mtakatifu na muokovu, mtu aliyeokoka uongo. Rebase kalabasia. Hiyo ndio mbinguni ilivyo. Ndio maana mkifika mbinguni, wengine kama kuna mtu ametembelea mbinguni anajua, sijui kama hizi shuhuda zinazo. Kuna choice la sailor. Nadhani paka ziwemo. Kuna mtu ashawahi tembelea sehemu hiyo, na huenda ni mwanamke wa Kiafrika. Glory Masi ni mwanamke wa Kiafrika. Kuna mwanamke wa Afrika alishawahi. I think someone like Nyisake Chaula. Nyisake Chaula. Chaula. Hilo ni jina la Tanzania. Nyisake Chaula Tanzania alishawahi tembelea, lakini si najua hajui choice la sailor, lakini lishawahi kumtokea, kwa sababu hizo ndo zenye habari ambazo nazikuta katika roho. Lishawahi kumtokea. Nadhani yupo hai, kwamba malaika akikwambia twende huku, hamtatembea kama duniani. Mtatumia kitu kinaitwa choice la sailor. Your choice makes an automatic decision to you. Ndio maana mbinguni hatuchoki, hakuna machozi. Kwa nini tunatokwa na machozi duniani? Ni kwa sababu tumefanya maamuzi. Mwana mtu wa machozi lazima amekwazika. Maamuzi yake ni kukwazika. Akikwazika anaamua kuhuzunika. Kwa hiyo huzuni inampa matokeo ya moja kwa moja ya kulia. Lakini sasa mbinguni hakuna huzuni. Ndio maana mbinguni huwezi ukalia machozi yakatoka, kwa sababu hakuna huzuni huko. Huko hiyo standard na sheria kubwa ni choice la sailor. Lakini kwa sababu mna Roho Mtakatifu ndani yenu, watakaoingia wana Roho Mtakatifu. Kama hauna uingii, na kama umefata haujafata mahubiri yangu hauingii. Hata uwe unaomba usiku na mchana kutwa, ninakuhakikishia kama mbingu inavyoishi na dunia, uingii. Haleluya, glory masi. Oh Rabi, haleluya. Hauingii. Hauingii. Roho Mtakatifu aliye ndani yako, huyo malaika ambayo huwa anakufurika ukinena kwa lugha, ni shahidi wangu kwamba hutaingia. Kama hujafuata mahubiri nayoyafundisha, umebatizwa kwa maji mengi, sijui unaomba sijui Bwana Roho Mtakatifu, jina la Yesu Kristo, uingii. Uingii. Na kuambia ukweli, nikisema kwa haki, utakosa mbinguni. Hata ukiwa unafunga kwa wiki mara ngapi. Kwani Mafarisayo ambao wameandikwa, sisi tunafunga mara mbili kwa wiki, tunaomba, lakini kuna yule aliyeenda mwenye dhambi akakubalika, Farisayo anayefunga kila wakati akakataa, wakamkataa. Hamjasoma kwenye maandiko? Mafarisayo walikuwa wanafunga sana, lakini waliingia kwenye uzima wa milele. Si walikataa uzima wa milele? Kwa hiyo kama hausikizi mahubiri haya na kuyatenda kwamba bado ninamwabudu Yesu, oh, huyu mtumishi, oh, kama huyafati na kuyatenda, nina huzuni hautaingia. Na kuhakikishia hakika huwezi ukaurithi uzima wa milele, utatupwa jehanamu tu pamoja na mlevi.
Mungu ajali na wewe kwamba sijui, wacha kutumia, wacha kupitia njia mbaya na unaweka bidii kutembea njia mbaya. Lazima utembee njia ya mbinguni. Sasa nyinyi hamtembei njia ya mbinguni na ndo mko bidii kufunga na kuomba na bado una Yesu, una tatizo. Lakini umepewa Yeshua, umemwamini mwana wa Mungu Mwokozi Kristo, kama walivyomwamini akina Bartimayo, akina Stefano, akina Yusufu, walivyomwamini akina Barnaba. Kwa hiyo wewe umepewa mwana wa Mungu Kristo wa mataifa, kumwamini na kutenda asemavyo na kuyaishi maandiko na kumpenda Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, mawazo na sura na kila kitu, mawazo ya kila kitu, mwili wako wote, kila kitu, mwili wako uwe ukimpenda Mungu. Mungu ni matendo mazuri, matendo matakatifu ndio Kristo. Ukimpenda Yeshua, mwili wako utauheshimu, utautunza, utakaa vizuri na Mungu. Imanueli hi his kai hik mit kai sidri kai masi leimanina kai sai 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 sai. Mali God radia saiga mali glory masi. Haleluya, haleluya. Nadhani imefika kikomo. Haleluya, haleluya. More glory. Alekisa elaidisika. Asanteni sana, mpate kubarikiwa, wema ukazidi kuishi pamoja nanyi. Asanteni sana. Asiyetenda tenda, kibaya acha, kizuri chukua. Usitafiti tafiti kuhusu Mungu, mfate, usimtafute. Ukimtafuta utapotea, ukimfata utafika. Amen. Asanteni sana.